Hello guys, welcome back to my channel. Karibu kwa YouTube channel yangu guys, subscribe ni support guys. Usikose kulike my video guys. Subscribe ni free. Unafinya tu hapo chini hapo kuna pahali kumeandikwa subscribe. Hapo una subscribe, unafinya tu hiyo subscribe tu hivi. Alafu unafinya notification bell. Hapo kuna pahali kumeandikwa all. Nikiposti video unakuwa wa kwanza kuzipata. Guys, hii video yenye mnaona ya huu mtoto imeniuma kama mzazi. Imeniuma kama mzazi. Kama unaweza kutoka kwenu nyumbani, ukakuja kutafutia mtoto, ukatuma pesa nyumbani na mtoto wako hako hali kama hii. Angalia huyo mtoto, mi nimeiangalia hiyo video nikalia machozi yangu, nikalia. Kwa nini watu wenye tumeachia watoto mnakuwa na roho mbaya hivi? Huyu mtoto ni wa timu strong mmoja, ni wa timu kujiamini. Huyu mtoto ni wa mmoja yuko Saudi Arabia. Ebu mtazamani, mimi nimesikia na hukumika kwa moyo wangu. Wanaume, wanaume, wani wanaume waliumbwa kiaje? Huu mtoto anasema hiyo kupigwa yote amepigwa na baba yake. Mama yake yuko Gulf anatafuta pesa, anatuma pesa nyumbani, pesa inafika, mtoto anakuwa mchafu. Sina cha kusema, sina cha kusema kabisa, manake mi nimesikia moyo wangu unahukumika. Kama we ni mwanaume, ulizaliwa na mwanamke, hufai kutesa mtoto wa mtu, hufai kutesa hata damu yako mwenyewe. Mtoto kama huyu unamchapa, unajua hiyo kichapo anakisikia aje? Katoto kama, hebu angalia alama guys, hebu angalia hizo alama. Wanaume mmekuwa na roho mbaya aje? Wanaume, kwani sisi wanawake, imagine we mwanaume unakuwa na mimi, napata mimba, nazaa mtoto. Huyu mtoto ni kama wewe mwenyewe hapo. Kwa nini wanaume mnakuwa na roho mbaya hivyo? Baadhi ya wanaume, sijumuishi wanaume. Kuna wanaume wameachiwa watoto na wamelinda vizuri. Ukiangalia hata mtoto huwezi jua huyu mtoto mama yake hayuko karibu. Lakini baadhi ya nyinyi wanaume mlioumbwa roho chafu, wanaume mwenye mko na roho za kinyama, roho za wanyama, ni nini mbaya? Ni nini inaweza kuwa inafanya mkuwe hivi? Haki mi nimeangalia hiyo video nikajiuliza, Mungu wangu, kwani huenda ikawa tulikosea wapi? Unaachia mwanaume vizuri. Kama huyu msichana ako Gulf, anatuma pesa mzuri. Huenda ikawa anatuma hata 30, hata 40, hata saa ingine anabaki bila pesa. Anakutumia wewe pesa. Mtoto kama huyu unamwambia nenda mtoni, akafanye nini mtoni? Nikakumbuka enzi za hapo 90, wacha niseme hapo 1990 hapo, 1990. Mi nilipitia hali kama hii, hali kama hii nilipitia. Mimi nikianza kutoa story yangu, mkiniona tu vile mnaniona hivi, kila mtu pengine anaweza kufunga macho na masikio, asikize story yangu. Lakini yangu ilikuwa ni kuteseka, haikuwa kichapo. Lakini kuna siku moja nilipewa kichapo na shosho yangu. Hiyo kichapo sitawahi kukisahau mpaka leo na sitawahi kusahau. Ikiwa mi nimekuwa mama mtu mzima na sijawahi kusahau. Chochote utendeacho mtoto, unaona huyu baba anatesa huyu mtoto, lakini huyu mtoto atakuja kukumbuka kile anachomfanyia. Atakuja kukumbuka kile anachomfanyia. Hata ikuwe namna gani, atakuja kukumbuka. Huo mtoto hawezi kuishi tu hivyo. Hmm? Hawezi kuishi bila kukumbuka. Kama we ni mzazi, sisi tunajituma huku, hakuna kulala. Unaamka leo, unalala leo, hakuna kulala. Kulala tuliachanga huko nyumbani. Mi nikihesabiwa ile wakati sijawahi kulala hata 8 hours kutoka niingie hapa 2021 mpaka saa hii.
Sijawahi kulala hata ile masaa 8 ati unaambiangwa sijui lala masaa 8 ndio usiumwe na kichwa. Mimi hiyo sijawahi. Na ikiwa wewe ni mwanaume utakutana na hii video yangu na video ya huyu mtoto uiangalie vile iko. Na wewe uliachiwa mtoto, huyo mtoto mchunge vizuri, ni malaika. Mimi nakumbukanga nikikuja huku mtoto wangu kijana alilia, na alikuwa ni mtu mkubwa, sijui alikuwa class 3 ama alikuwa, yani alikuwa ni mtu mkubwa tu, lakini alilia. Na kama alilia, mi nikimuondokea karibu, na mimi huku nikiwa huku nisikie mtoto wangu anateseka, kazi nitaifanya vizuri kweli? Itakuwa ngumu. Lakini wanaume, chungeni watoto wenye tumewaachia. Kuchunga mtoto, huyu mtoto atakuja kukukumbuka siku moja. Huyu mtoto mateso uliompa hata sahau. Sijui kwa nini binadamu wamekuwa na hiyo roho. Sijui kwa nini binadamu wamekuwa hivi. Sijui, lakini tuachie Mungu. Lakini Mungu, kama mwanaume umeachiwa na mtu, mtoto amekuja huku, mtu anajinyima 2 years kuona hata familia, kuona mtoto, kuona hata mtu anayempenda, kukaa hata hivyo hata bila mwanaume, lakini unajinyima miaka 2 usaidia watoto wako wakusaidie, alafu unakuja unapata uko, yani mtu anakutesea watoto. Be careful wanaume, hata sisi tumechoka pia na nyinyi. Mm. Mkuwe makini guys, subscribe, like, comment, share. Mi sina mengi, lakini hii imeniuma roho yangu kama mimi.